Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, happy Jamhuri Day. Karibu niweze kuwapakulia yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle 8. Mbunge wa chama cha UDA ameweza kupokea kichapo na sasa hivi ameweza kuripoti kwa waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki Profesa, ili aweze kuchukua hatua baada ya maafisa wake wa polisi kuweza kumpokeza kichapo upande wa Nyayo House, mahala ambapo Wakenya wanaelekea kule kupata pasipoti. Inasemekana kwamba mbunge huyu alikuwa ameelekea kule kuweza kuunda pasipoti yake kipindi ambapo tunasema kwamba ni mama ambaye ni afisa wa polisi aliweza kumtwanga kwenye mguu pamoja na mkono wake. Je, ni kipi ambacho huyu mbunge aliweza kukifanya? Na cha kushangaza, unajua ni mbunge kutoka kwa chama cha UDA na sasa hivi analalamika, lakini ingekuwa ni wananchi wameweza kuelekea katika ile nyumba ya Nyayo House kuchukua pasipoti alafu wakaweza kutwangwa, kisha wananchi wale waweze kutoa kamsa, serikali aswa wabunge wa chama cha UDA wangesema kwamba wananchi wale walienda kuleta drama upande wa Nyayo House. Lakini sasa kutokana na kwamba huyu mbunge wa chama cha UDA ndiye aliweza kutwangwa, anataka hatua iweze kuchukuliwa ya haraka. Anyway, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription, alafu ukabonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu bomba kabisa pindi tu tunapoyaachia hewani. Kipindi ambapo na komenti, tafadhali tujulishe eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, bila shaka usisite kutuambia eneo ambalo ulipo. Happy Jamhuri Day. And by the way, William Samoei Ruto ameweza kuongea nini? Ameongea nini ambacho unaweza kusema kwamba kitu ambacho ameweza kukiongea kwenye hotuba yake itaweza ama ile hotuba itaweza kukusaidia? Ningependa kuweza kujua. Sikiliza. Fafi MP Salah Yakub appears to Interior CS Kindiki after being beaten by police at Nyayo House. Mambo yamechemka. Mambo yamechemka. Huyu ni mbunge wa Fafi Salah Yakub kutoka chama cha UDA ambaye analalama kwamba aliweza kupokezwa kichapo. Anauliza mheshimiwa kama yeye mbona anapokezwa kichapo, lakini tunataka kufuata taratibu tuweze kuona nani ambaye alikuwa mchokozi. Fafi MP Salah Yakub, who is allied to the ruling United Democratic Alliance UDA, is demanding an action from the Interior Ministry following a beating he endured at Nyayo House. In a statement on Monday night, the lawmaker claimed that the assault left him nursing injuries on his leg and arm. He revealed that he had visited the storied house in pursuit of passport when the officers, a policewoman in particular, attempted to escort him before he alleged assault took place. He further noted that the police officer assigned to the building located in Nairobi's Central Business District CBD had repeatedly assaulted citizens seeking services at the storied building. Umeweza kusikia kwamba mtazamaji wangu, huyu mbunge wa Fafi Bwana Salah Yakub alikuwa ameenda kufuatilia cheti chake cha kusafiri ama cheti cha yaweze kawa chake ama cha familia yake cha kusafiri, kipindi ambapo aliweza kupatana na kutwangwa kutoka kwa huyu mama ambaye ni afisa wa polisi katika upande ule wa Nyayo House. Niweze kukupea historia kidogo. Katika jumba la Nyayo House, by the way, kuna ukarabati ambao unaendelea kule, ukarabati ambao haujaweza kuwapendeza Wakenya. Yapita miezi miwili ambayo imeweza kupita, waziri wa ndani, waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki aliweza kuelekea pale akaweza kusema kwamba wanataka kuharakisha mchakato wa mashine ya serikali kuproduce what we call passport.
Kipindi kile mashini ilikuwa imeharibika, wakaweza kuifanyia ukarabati ikakua. Tena wiki hii ambayo iliweza kuisha, mashini ile iliweza kuharibika. Na sasa baada ya kuharibika, Wakenya wamekuwa wakingojea kuweza kupokea zile pasipoti. Na huyu mbunge wa Fafi alikuwa ameelekea kule maybe kutaka kujua mbona pasipoti yake imeweza kuchukua muda mwingi kutoka, ama mbona pasipoti ya watu wa familia yake imeweza kuchukua muda mwingi kukuwa produced. Na anatuambia ndipo kipindi ambapo aliweza kufanya nini? Aliweza kupokea kichapo kutoka kwa huyu polisi ambaye ni mama ambaye ameweza kupewa aweze kuhudumu katika eneo lile la Nairobi CBD. Na nielewe mtazamaji wangu. Sasa alafu anatufichulia kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakipokea kichapo upande ule wa Nyayo House. Na huyu mbunge anatuambia kwamba aliweza kuumizwa kwa mkono wake pamoja akaweza kuumizwa kwa mguu wake. Sasa kama sasa hivi huyu mbunge ameweza kujitokeza kutuambia kwamba Wakenya waliweza kuchapwa baada ya yeye kuweza kukuwa victim, mbona tangia hapo kitambo kipindi ambapo aliweza kujua kwamba Wakenya wanatwangwa upande wa Nyayo House, mbona hakupiga kamsa aweze kusema kwamba serikali chukua hatua, Wakenya wanachapwa upande wa Nyayo House? Anangoja mpaka kipindi ambapo ameweza kupokea kichapo ndipo anakuja kutuambia kwamba Wakenya wamekuwa wakichapwa eneo lile. Unajua, iwapo Wakenya wangedemonstrate na kuweza kusema kwamba wanachapwa upande wa Nyayo House, hawa wabunge wa chama cha UDA wangesema kwamba hawa Wakenya wameweza kukosa kazi na ndio maana wanaandamana. Lakini baada ya mmoja wao kuweza kutwangwa, anasema kwamba sasa serikali inafaa kuchukua hatua na kuweza kumaliza mambo hayo. Katika barua ambayo aliweza kutoa huyu mbunge wa Fafi, aliweza kusema kwamba CS Kithure Kindiki and the Independent Policing Oversight Authority, it's very unfortunate that police officers at Nyayo House are mishandling the general public, and today I fell a victim, roughed up and seriously assaulted. I sustained injuries to my left foot and arm, he lamented. He further alleged that 6 MPs, him included, have so far fallen victim to the police officers who he claimed routinely extorted the public. There is a police woman heading the security there. She collects money from Kenyan Somalis who applied for passport in order for them to access the premises, and she verily mishandled most MPs, most from Northeast province of Kenya. I am the 6th MP to be humiliated by the contingent. Waziri CS take action. Unajua kitu ambacho hapa hivi anatuambia kwamba upande wa Nyayo House kuna kitu ambacho kinaitwa corruption. Maybe huyu mbunge alikuwa amekataa kupeana rushwa kuelekea kwa huyu askari sasa mwenye inasemekana kwamba anachunga upande wa Nyayo House, na ndio maana aliweza kupokea kichapo. Hapa hivi hata serikali ya Kenya Kwanza ikituambia kwamba hamna corruption katika taifa la Kenya, tayari huyu mbunge wa Fafi ambaye ni Yakubu ameweza kutuambia kwamba upande wa Nyayo House, mahali ambapo passport zinakuwa produced, kuna corruption ambayo inaendelea pale. Wengine wetu tumekuwa tukisikia kwamba ukitaka passport yako iweze kutoka haraka, unaenda kule Nyayo House, unapita kutoka nyuma hivi, unapeana kitu kidogo, passport yako inakuwa produced within a day. Huyu alikuwa ameenda kuona passport yake, maybe kama ni yake ama ni ya familia yake zimeweza kutoka. Maybe hakuweza kutoa hongo kwa sababu wao wako kwenye serikali, na ndio maana akaweza kutwangwa. Sasa hivi analalama eti kwamba serikali iweze kuchukua hatua, ishara kwamba katika taifa la Kenya hamna siku corruption itakuja kuisha. Sasa corruption itaishaje kipindi ambapo kiongozi wao ndio mkuu mwenye anapenda corruption? Corruption iko kwenye waziri, wizara yake, wizara ama baraza lake la mawaziri. Corruption imejaa hapa hivi. Huyu ameweza kutuambia kwamba upande wa Nyayo House, licha kwamba mashine za kuweza kuunda pasipoti zimeweza kuharibika, corruption imejaa.
Nanielewa? The assault comes months after the Interior CS launched the cleanup of the perpetually corrupted tower intending to hasten the production of passport. Between August and September this year, the CS made impromptu visit at the National Immigration Department headquarters at NYAYO House to assess the situation and interact with Kenyans seeking services. After his interaction with the clients, the CS acknowledged the existence of bottlenecks in the process, which he noted were obstacles to efficiency in the delivery of vital services. Several individuals accused of scuttling service delivery were arrested in the investigation that ensued thereafter. Unajua hapa hivi wanatuambia kwamba mwezi wa Agasti na Septemba Bwana Waziri Kithure Kindiki, by the way, wacha nikwambie, si eti kwamba tukiwa tunapiga serikali ya Kenya Kwanza msasa eti kwamba tunachukia mawaziri. Hapana, let me tell you, Kithure Kindiki, according to me, he is the best performing CS. Ni vile ako kwenye serikali ambayo iliweza kuingia mamlakani kinyume na sheria, na ako kwenye serikali ambayo inapenda rushwa, ako kwenye serikali ambayo inapenda corruption. Na hapa hivi aliweza kufanya impromptu August pamoja na September kuweza kuhakikisha kwamba anaharakisha ile process ya Wakenya kuweza kuinquire, kuweza kupata pasipoti. Akafuta watu ambao walikuwa wanapokea hongo. Ni ishara kwamba wale watu ambao wanapokea hongo katika taifa la Kenya, hata wenzao waweze kufutwa kazi, hawawezi wakaisha. Kwa sababu huyu mbunge anatuambia kwamba mama ambaye ni askari anapokea nini? Anapokea hongo upande ule wa NYAYO House, na usipompea atakurudisha nje. Inaonekana yeye hakupeana hongo, akaenda kulazimisha ingie ndani, akatwangwa, akaumizwa mguu, akaumizwa na mkono. Na nielewe mtazamaji wangu. Sasa swali langu ni hili. Unaona katika nyumba ama taasisi za serikali, unaona corruption itakuja kuisha kweli? Kama huyu mbunge ameweza kutuambia kwamba upande wa NYAYO House corruption imejaa. Corruption imejaa, usipotoa pesa passport yako iwezi ikakuja kwa haraka. Je, mambo haya yanaendelea mpaka hata mahala ambapo ulipo baada ya Kithure Kindiki kufanya ile impromptu na kuweza kufuta watu kazi ambao inasemekana kwamba walikuwa wameleta visungumkuti, walikuwa wameleta vizuizi njiani Wakenya wasije wakapata pasipoti zao kwa wakati. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea mingi tena zaidi. Tafadhali piga subscription. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8.